Of course tunafahamu kabisa kijana ambaye alifanya kazi kubwa ya kuokoa watu kule mkoani Kagera kwenye ajali ya ndege ambayo iliweza kutumbukia kwenye ziwa Victoria. Majaliwa ni miongoni mwa vijana ambao walifika pale na kuweza kufanya kazi kubwa ya uokozi. Sasa story iko hivi, Majaliwa Jackson, kijana aliyewezesha kuokolewa kwa watu 24 katika ajali ya ndege ya Precision Air katika ziwa Victoria Novemba 6 mwaka huu. Leo hii bwana amefika bungeni jijini Dodoma kama mgeni miongoni mwa wageni wa alikwa ambao wamealikwa hii leo kule bungeni Dodoma, wakimtambua kama shujaa ambaye alifanya kazi hiyo kubwa kabisa. Majaliwa ambaye pia tayari ameshapokelewa na kuanza mafunzo katika chuo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Tanga, amekaa katika jukwaa wanapokaa wageni wa spika, lakini pia alitambuliwa na sehemu kubwa ya uongozi wa mkoa na baadaye hata taifa zima likatambua kile ambacho alikifanya, kwa sababu alijitahidi sana sana sana. Ingawa naye pia aliweza kupoteza fahamu mara tu baada ya kuwa katika pilika pilika zile za kuokoa watu, na alipelekwa hadi hospitali, akafanyiwa matibabu na baadaye akarejea kuwa mzima, na mwisho wa siku basi ushujaa wake ukatambulika pale na alitangazwa kabisa kwenye kadamnasi kubwa ambayo fanya, na aliweza kukabidhiwa milioni 1, lakini pia baadaye watu mbalimbali wakajitokeza wakampa pesa mbalimbali. Wengine walimpa milioni 3, GSM kaahidi kumpa milioni 5, Yanga wakaahidi kumpa pikipiki, na wapo watu wengine ambao walimtumia tu hela chini kwa chini. Kwa hiyo ni kijana ambaye kwa kweli amekuwa ni shujaa na amefanya kazi kubwa sana, na utambuzi wake umetambulika kwa sehemu kubwa sana na taifa la Tanzania. Kwa hiyo yuko bungeni bwana, na akitoka hapo then anarudi chuoni kuendelea na masomo yake, lakini heshima aliyoipata kwa kweli ni kubwa sana. Kwa miongoni mwa wageni ambao wamealikwa na spika wa bunge ya bwana, sio kitoto, sio kinyonge. Hii hapa ni Msasa Online, kazi yetu ni kukupasha stori zote saa 24. Tuko Facebook bila kusahau Instagram. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.